Mwalimu wa mziki kutoka nchini Tanzania si mwingine tunazungumzia Barnaba Classic amefunguka kuhusu safari yake ya mziki akitoa somo kubwa kwa wasanii na watu wanaosaidia vijana kufikia ndoto zao kufuatia mjadala unaoendelea kati ya Rayvanny Boy na aliyekuwa msanii wake Macvoice. Barnaba amesema kuwa hata yeye alipitia changamoto nyingi wakati anaanza mziki akiwa chini ya kituo cha vipaji cha Tanzania House of Talent kilichoongozwa na marehemu Ruge Mutahaba. Amenukuliwa akisema, hata mimi nishawahi kulala studio nikawa nafanya usafi na nikageuka mpishi kipindi nikiwa Tanzania House of Talent nikiwa chini ya kiongozi Ruge Mutahaba, lakini nilivumilia kwa sababu nilikuwa nataka kufikia ndoto zangu. Ameongeza kuwa licha ya kuwepo kwa tofauti ndogo ndogo katika safari yake, haoni sababu ya kuzungumza vibaya kuhusu watu waliomsaidia kufika alipo leo. Barnaba pia ametoa ujumbe kwa watu wanaowasaidia vijana wenye vipaji, akiwataka kuwatendea wema na kuwalea vizuri ili hata wakiondoka siku moja waweze kuwakumbuka kwa wema. Lakini vile vile nanyi mnaoshika mkono hawa vijana ili waweze kufikia ndoto zao, watendeni wema hata kama wakiondoka wakawanenee mema watakapoelekea. Kauli ya Barnaba inachukuliwa na wengi kama ujumbe wa busara unaokumbusha kuwa heshima na uvumilivu na shukrani ni muhimu katika safari ya mafanikio ya msanii. Maneno hayo yanatoka kwa, na ikumbukwe kuwa kauli kama hiyo sio mara moja inatokea hapa nchini Tanzania. Amezungumza hapo kutokana na kati ya kitu kinachoendelea kati ya Rayvanny Boy na aliyekuwa msanii wake Macvoice. Na ikumbuke kuwa kipindi Harmonize anatoka WCB, maneno yalizungumzwa mengi kati yake na aliyekuwa bosi wake hapo awali Diamond Platnumz. Na ikumbuke kuwa Harmonize pia Ibra kutoka chini ya record label ya Konde Gang, maneno yalizuka mengi mpaka akaweza kufikishana mahakamani. Leo ni zamu ya Rayvanny Boy na aliyekuwa msanii wake Macvoice. Vitu kama hivi au tabia kama hizi zimekuwa zikijitokeza sana ndani ya mziki wa Bongo Flava. Maoni yako ni yapi kuhusiana na hiki kinachozidi kuendelea kati ya Rayvanny Boy na aliyekuwa msanii wake Macvoice? Tumekuwa uwanja wa comment. Official Memories underscore 255 ndio jina langu na hii hapa ni Marechal TV.